Mara baada ya mchezo kutamatika wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, wanamkurukumbi hawa kutokea pale Kagera. Hawa ni wakulima wa miwa, lakini pia ni wazalishaji wakubwa wa sukari. Viwanda vya sukari vingi Tanzania vinapatikana pale Kagera. Of course ni timu ambayo iko vizuri kwelikweli kiuchumi, na pana shaka tunatambua hilo, lakini tunavyozungumzia Young Africans Sports Club, hawa ni wanajeshi wanaotumwa kazi maalum ya kuhakikisha wanaipigania nembo ya Yanga isihadhirike wala kuaibika popote pale. Of course ni wachezaji wa Young Africans, lakini pia technical staff ama technical bench, na kama ambavyo naona hapo assistant coach yupo pia. Of course huyo ni mtu wa media Stephen Aziz Ki Magician, na pana shaka yuko vizuri kuweza kuipigania Young Africans, moja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa kwelikweli wa kulisakata kabumbu, na Prince Dube ni moja kati ya wachezaji hao ambao mara nyingi amekuwa akitoa surprise package, amekuwa akieleza, amekuwa akifanya vitu ambavyo ni very fantastic, crucial and impressive one. Max Nzengeli pia amazing player, it has always been a fantastic, crucial and impressive one. Duke Abuya hapana shaka yupo pia, bwana mdogo anaonekana pale. Frida Musa Mariki hatari sana bwana mdogo huyo, na Sure Boy Abubakar Shekani Ibrahim hapana shaka, Israel Mwenda wako vizuri, they are good, they are looking so fantastic, stable and they are ready to fight for the team. Na Mudathir Yahya bas hapana shaka pia tunamuona hapo kwa nyuma, huyo pia ni media operator ndani ya kikosi cha Young Africans, nyuma yake yupo Abutwalib Mshery. Naam, na bwana mdogo anaonekana hapo si mwingine Nickson Kibabage akiwa na Kibwana Shomari. Stephen Aziz Ki anarudi, amesahau nini? Nobody knows. Amesahau kitu gani? Hakuna mtu ambaye anajua, lakini nikujuze tu kwamba kila kitu kiko vizuri. Huyu ni mwanadada, ni mrembo, of course ni mrembo kweli kweli, anakatiza hapo, nimemuona. Yeah, naam, Jonas Mkude yuko vizuri naye kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Hapana shaka tunamuona pia.